Yes, hello mwanafamilia na mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo, lakini pia mwana Simba ama shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Leo habari zilizotufikia ni kwamba ile kiu ama yule mchezaji ambaye amekuwa akisubiriwa kwa hamu sana na baadhi ya watu wengi wakitegemea kumuona akijiunga na klabu ya Simba Sports Club, ama hii imekuwa ni kiu ya Simba Sports Club, tayari amesaini deal na sio tu deal, amesaini deal la miaka mitatu, miaka mitatu, 3 years, yani miaka mitatu mfululizo atakuwepo Msimbazi. Faisal Salum Abdallah Fei Toto amejiunga rasmi na Simba Sports Club. Hizi ni habari ambazo zimetufikia hivi punde. Faisal Salum atatambulishwa leo majira ya mchana, Fei Toto akitokea Azam Football Club. Wote tunajua kwamba hii imekuwa ni ndoto ya watu wengi wakitamani sana kumuona Fei Toto akichezea Simba Sports Club, lakini pia imekuwa ni ndoto ya viongozi na timu nzima ya Simba Sports Club kumuona Fei Toto akicheza pale Msimbazi. Tunakumbuka wote kwamba Faisal Salum Abdallah amekuwa ni MVP wa msimu uliopita akiwa ndiye mchezaji ambaye ameibuka kinara wa magoli kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia Fei Toto amekuwa ni mchezaji mkubwa ambaye ameisaidia sana timu yake Azam Football Club, lakini pia amesaidia sana timu ya taifa. Tunakumbuka wote kwamba Faisal amekuwa ni mchezaji mkubwa na muhimili mkubwa kwenye timu ya taifa, lakini pia kwenye ngazi ya klabu tangu yuko Young Africans, Faisal Salum Abdallah amekuwa na uwezo mkubwa sana. Na Fei Toto tunajua kwamba amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali kutoka nje, vilabu vikubwa sana ambavyo amekuwa akihusishwa kujiunga navyo, lakini this time around ameamua kujiunga na Simba Sports Club baada ya Simba kuamua kuvunja kibubu na kutoa pesa kubwa, pesa mingi. Tunajua kwamba Azam ni sehemu ambayo ukitaka kumchukua mchezaji lazima utoe pesa ya kutosha, kwa sababu ni watu ambao hawana njaa, hawauzi mchezaji kwa sababu ya kufanya biashara, wanauza mchezaji kama timu ikimuhitaji. Kwa hiyo wamefikia makubaliano na hatimaye Faisal Salum Abdallah ndani ya uzi mweupe na mwekundu. Je, wewe shabiki, wewe mpenzi wa mpira na mwana Simba Sports Club, unatamani kumuona Fei Toto ndani ya Simba ama vipi? Tuachie komenti yako hapo. Lakini pia kabla hatujafika mbali kukupa update nyingine, tunaomba kwanza usubscribe, lakini pia uturn on all notification ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Yeah. Faisal Salum Abdallah hatimaye sasa ni mwana Simba, amesaini contract ya miaka mitatu. Lakini pia Idd Nado ni mwana Simba, yani Simba Sports Club wamechukua wachezaji watatu ndani ya Azam Football Club. Mchezaji wa kwanza ambaye tayari ashatambulishwa ambaye ni Nathaniel Chilambo, lakini pia mchezaji wa pili ni Idd Nado, lakini pia mchezaji wa tatu ni Faisal Salum Fei Toto, ambaye huyu Fei Toto atatambulishwa siku ya leo mchana ile saa 7 kama ilivyokuwa utaratibu, basi saa 7 mchana atatambulishwa Faisal Salum Abdallah. Kama hajatambulishwa basi atatambulishwa Idd Nado. Tunajua kwamba Faisal ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo inaweza ikawa Simba Sports Club wanaweza kufanya kama surprise, wanaweza kufanya kama siri, lakini taarifa iliyokuwepo ni kwamba tayari kasha saini Msimbazi, kwa hiyo atakuwepo pale katika viunga vya Kariakoo jijini Dar es Salaam, viunga vya Msimbazi atakuwepo Fei Toto, atakipiga msimu ujao, msimu wa ushindani wa 2026 2027. Unategemea ama unafikiri kwamba Simba Sports Club itakuwa ni klabu hatari kiasi gani kama itakuwa na Faisal Salum Abdallah? Kwa maana Simba sio tu Faisal, imesajili pia wachezaji wengi wakubwa kutoka nje ambao bado hawajatambulishwa, ambao bado ni siri, lakini pia imesajili pia Faisal. Faisal ni mchezaji mkubwa sana, ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu sana, na Tunajua wote kwamba Simba Sports Club ni sehemu ambayo akiwepo mchezaji mkubwa basi anaonekana sana. Je, hii itakuwa nafasi ya Feisal Salum Abdallah kuonekana international? Kwa maana Simba Sports Club pia ni klabu ambayo inashiriki mashindano ya klabu bingwa. Kwa maana kama Feisal Salum Abdallah atashiriki mashindano ya klabu bingwa akiwa na Simba Sports Club, itakuwa nafasi yake ama atajiongezea nafasi yake ya kusonga mbele zaidi, ama tutegemee kumuona Feisal akicheza katika kiwango gani? Usiache kutuachia komenti yako hapo chini, tuambie Feisal Salum Abdallah unategemea kumuona Msimbazi akidumu miaka 3 ama atakaa mwaka mmoja ama nusu msimu ataondoka? Kwa maana Feisal Salum Abdallah ni mchezaji mkubwa sana, ni ndoto ya vilabu vingi sana barani Afrika, lakini akiwa Simba Sports Club itakuwa ni rahisi sana kuondoka, kwa maana Simba imekuwa ni klabu ambayo inapofika swala tu la kumuuza mchezaji basi wao hawana muda wa kuchelewesha. Ikifika timu imemhitaji mchezaji, hata kama alikuwa anafanya vizuri kiasi gani, Simba Sports Club hawana ile tabia ya kumng'ang'ania mchezaji, wanamwachia mchezaji anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo tutegemee kumuona Feisal akiondoka Simba Sports Club mapema ama atadumu pale Msimbazi, na je, atafanya makubwa ama tutegemee kumuona katika kiwango gani? Usiache kutuwekea komenti yako hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe na kuturn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa wa Goja Media na mwanafamilia wa kwanza kabisa wa kupata update zetu. Yeah.